Ya mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM kutangaza rasmi matokeo ya wagombea watakaopeperusha bendera ya chama hicho kote nchini, hali ni tete katika jimbo la Mbarali ambapo wakazi wamelalamikia matokeo ya kura za maoni ya ubunge wakidai mgombea aliyeshinda sio waliyemchagua. Wakizungumza katika vijiji vya Nyeregete, Mwanavala, Imalilo, Songwe, Ubaruku na Rujewa, wakazi hao wametoa tahadhari ya kukihama chama hicho kwa madai ya uchaguzi kutawaliwa na rushwa, hali ambayo ilisababisha matokeo kubadilishwa. Taarifa zaidi na Frederick Siwale.
Hayo maoni kusema kweli, naomba chini chini. Ndio maana unyanyasaji sio mzuri kwetu. Tunaonewa kwa kila tunaonewa. Tunaonewa.
Kuibuka kwa sintofahamu hiyo kumetokana na matokeo kwa wagombea ambao walijitokeza kugombea 11 waliojitokeza jimbo hilo, ambapo matokeo ya kura za maoni yameonyesha mwekezaji wa kampuni ya Mbarali Estate Haruni Mura Pili Mohamed ambaye alipata kura 8556 akifuatiwa na Modestus Kirufi anayemaliza muda wake.
Akiingia anagawa mahela, na wale wakalizika kidogo, waliompa kula wakalizika kidogo, lakini wananchi wengi hawajalizika.
Kwa kweli kwa uchungu mkubwa sana wana Mbarali, hasa watu ambao tuko pembezoni kwenye danger zone, maana kwenye ambao tunatakiwa kuhama Ifushiro Ukwavila, umeniagiza maneno hayo. Kama wataleta kilo, nani kama wataleta Haruni, biashara imewakata.
Hatuwezi kuangalia chama. Mimi ni mwana CCM lakini nimekasirika, tumechoka. Tunauziwa watu wa kutoka kule wanaunganisha cheni, wanatuletea sisi hapa kwa kuunga cheni. Haruni hatumtaki kwa mafedha yake. Mimi na risasi. Akitaka Rais Kikwete aje anione, aje anichukue hapa akanipime na risasi za Haruni. Tunataka nini? Maji tu ya kuoga pale tumekosa, chula tu vinakufa. Huyu ni mbunge.
Onyeshwa vidole, tunatukana leo sisi na kundi la watu wachache. Lakini tumkumbuke Mwalimu Nyerere mwaka 67 alishawafukuza watu. Wakina Mzee Kanyamala waliondoka kwenda Dodoma huko kwa Mwalimu Nyerere kumwomba Mwalimu wabaki hawa. Kwa wakina Kanyamala bado wanatumiza sisi wala Mbarali kwa kumbatia hawa watu. Sisi tunasema hivi, hatutaweza kuongozwa na Burushi. Kweli angeshinda kwa haki, tusingekuwa na neno. Hajashinda kwa haki, wamenyang'anya kula. Wamenyang'anya kula kwa sababu ya pesa.
Aroisi Mjengwa na Hosea Sasine ni wazee wa kimila, wanatoa kilio chao kwa uongozi wa ngazi ya juu kuomba kusikilizwa kilio chao, wakieleza sababu za kutoa kilio hicho.
Haruna amecheza na makatibu kata wa CCM. Kwa hiyo mwambie Kinana, Chama cha Mapinduzi kimekufa, wameua watendaji wake. Hata huyo mwenyekiti wetu wa wilaya bado mwenzetu amejengewa nyumba, ndio maana anatuletea mtu wake. Kwa hiyo kama mimi mzee wa Manawala, huyo mtu wao hatumtaki. Mimi mmoja wapo pamoja nimekulia tano kuja CCM, lakini mwaka huu
Kauli hizi zinanipeleka hadi ofisi za CCM wilaya na kukutana na katibu itikadi na uenezi Kasim Kondo. Majibu yakawa hivi.
Wagombea wetu wote wa Chama cha Mapinduzi, mimi naweza nikakuhakikishia kila mmoja aliendesha mchakato. Ndio maana alianza mara kwanza nikasema kila mmoja aliendesha mchakato wake kwa jinsi anavyojua. Inawezekana walizidiana nguvu. Sasa mtu akizidiwa nguvu ndio unaposema umeibiwa kura. Hayo nguvu zipo. Wewe unafahamu uchaguzi ni gharama. Uchaguzi ni gharama hizi. Unajua wewe kwamba uchaguzi ni gharama.
Katika uchaguzi wa mwaka 1995 na 2000 kuliwahi kuibuka migogoro mbalimbali ya kisiasa na kukigawa chama hicho kuwa na CCMA ya wazawa na kabila la Waburushi wakajiita CCMB, hali iliyosababisha wagombea waliosababisha hali hiyo kuenguliwa na kuwekwa mgombea namba 3 ukawa mwisho wa makundi hayo. Frederick Siwale, Star TV, Mbarali, Mbeya.